Record your testimony before we come and share in the name of Jesus Christ. Let's celebrate Jesus a moment as we welcome the choir. Put your hands together for Jesus.
Amen. Let us lift our voice as we worship the Lord. Just worship the Lord with your own words. Lord, we worship you, we glorify your name. There is none like you, King of Kings. Nani kama wewe, mfalme wa amani? Nani wa kulinganishwa nawe, Bwana wa majeshi? Ni wewe peke yako unastahili, Bwana wa mabwana. Asante Bwana wa majeshi. Nani kama wewe, kama wewe, nani kama wewe, Mungu wetu? Nani kama wewe, kama wewe, nani kama wewe, Mungu wetu? Tuimbe. Nani kama wewe, kama wewe, wewe, nani kama wewe, Mungu, nani kama wewe, nani kama wewe, kama wewe, nani kama wewe, Mungu, nani kama wewe, nani kama wewe, kama wewe, nani kama wewe, Mungu wetu, nani kama wewe, kama wewe, nani kama wewe, Mungu wetu, tuimbe. Nani kama wewe, kama wewe, nani kama wewe, Mungu wetu, mwenye nguvu na heshima kama wewe, nani kama wewe, Mungu wetu, nani kama wewe, kama wewe, nani kama wewe, Mungu wetu, nani kama wewe, nani kama wewe, kama wewe, nani kama wewe, Mungu wetu, nani kama wewe, Bwana ni kwa ajili yeye peke yake anastahili. Mshangilie Bwana peke yake anastahili. Hakuna mwingine kama yeye. Wacha nisikie nduru ya kumshangilia Bwana. Ametupa uhai, ametupa uzima. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tumsifu Bwana kwa uwezo wake juu ya maisha yetu. Ni wengi walitamani wafike siku ya leo, lakini sisi tumefika. Haleluya. Si ya kwamba sisi ni wajanja. Amen. Si ya kwamba sisi tunastahili, imegharimu mkono wake. Haleluya. Ndio maana tunataka tumupe sifa, tumshukuru Bwana asubuhi ya leo. Haya, shangwe na vigelegele. I praise you, Lord, for your grace on my life. You have blessed me, oh Father, now I dance like a winner. Say, for your grace on my life. You have blessed me, oh Father, now I dance like a winner. I praise you, Lord, for your grace on my life. You have blessed me, oh Father, now I dance like a winner. Say,
Mwanadamu kunifanyia.
Somebody shout hallelujah.
Haleluya.
No matter what is going on, no matter the situation on ground, focus in the word of the prophecy.
Haijalishi ile unapitia, haijalishi nini iko pale ulipo, tazamia neno la kinabii,
Focus in the prophetic word.
tumainia neno la kinabii.
Somebody shout hallelujah.
Tapaza haleluya.
Go to verse 10.
Nenda mstari wa 10.
Jump to verse 10. The word of God is saying, in God will I praise his word.
Neno la Mungu lasema hivi: katika Mungu ambaye neno lake nitalisifu,
In the Lord will I praise his word.
katika Bwana ambaye neno lake nitalisifu.
So your focus should be mainly in the word, not what is happening.
Mtazamo wako lazima uwe tu katika neno, sio katika mazingira yako,
Because the word of God is the most sure word of prophecy.
kwa sababu neno la Mungu ndio unabii hakika,
It will come to pass in your life.
litakuja kutimia maishani mwako.
Somebody shout hallelujah. The word of God will come to pass in your life.
Tapaza haleluya. Neno la Mungu lakuja kutimia maishani mwako.
So we have said, praise only focuses on the efficacy of what is written and not what is happening.
Tumesema sifa inatazamia tu sana kwa yale uwezekano yale yameandikwa, sio kwa yale ambayo unapitia.
Number two, all barriers to fulfillment of prophecies clear on our path as we sustain God's presence through praise.
Ya pili, vizuizi vyote vinaondolewa kwa njia zetu tunaposhikilia sifa za Mungu maishani mwetu.
All barriers to the fulfillment of the prophetic word,
Vizuizi vyote kwa kutimia kwa unabii, neno la kinabii maishani mwetu
they all clear on our path as we sustain God's presence through praise.
zinaondolewa tunapodumisha uwepo wa Mungu kupitia kwa sifa.
So the only thing that will sustain the presence of God upon your life this month is when you create the atmosphere of praise upon your life.
Kila ambacho kitatimiza tu kitaweka uwepo wa Mungu maishani mwako ni vile ukiamua kuweka sifa maishani mwako.
So as you go out from this place, go and create the atmosphere of praise.
Unapotoka mahali hapa, tengeneza mazingira, mandhari ya sifa.
When you are praising God, He will come to intervene on your behalf.
Unapomsifu Bwana ataingilia kati kwa ajili yako.
When you are praising God, He will answer that issue of your desire.
Unapomsifu atajibu hiyo jambo ambalo unataka.
When you are praising God, He will be fulfilling His word upon your life.
Unapofanya mandhari ya sifa, naye atakuwa anatimiza neno lake maishani mwako.
Go and create the atmosphere of praise.
Nenda utengeneze mandhari ya sifa.
Somebody shout hallelujah.
Utasema haleluya.
You are going to do what? To create the atmosphere of what?
Tengeneza mandhari ya sifa na Mungu atakujibu.
Of praise. And God will answer you. I say God will answer you.
Mungu atakujibu.
This month God will answer you.
Mungu atakujibu leo hii katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. Every barrier to the fulfillment of prophetic word, they shall clear out.
Kila kizuizi kinazuia neno la kinabii maisha yako litaondolewa.
God will clear them.
Mungu ataondoa.
God will remove them.
Mungu ataondoa chochote kinachokuzuia wewe usione baraka yako, usiingie kwa utukufu kwa utukufu.
Anything hindering you not to see your blessing, not to enter into your glory to glory, may God clear them one by one.
Mungu aiondoe moja kwa moja katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, the month will not end before you have your miracle in your hands.
Mwezi hautaisha kabla hujakuwa na muujiza wako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, go and create an atmosphere of praise.
Tengeneza mandhari ya sifa.
Go and create an atmosphere of praise.
Tengeneza mandhari ya sifa.
Psalms 114 verse number 1 to 7.
Zaburi 114 mstari wa 7.
Psalms 114 verse number 1 to 7.
Zaburi 114 mstari wa 7.
The word of God is saying, when Israel went out of Egypt, the house of Jacob from the people of strange language.
Neno la Mungu lasema hivi: walipotoka Misri, wana wa Yakobo kutoka nchi kigeni.
Verse number 2.
Mstari wa pili,
Judah was his sanctuary.
Yuda alikuwa ndio
And what is Judah? Judah stands for what?
Yuda inamaanisha nini?
Judah stands for praise.
Yuda inamaanisha sifa.
Judah was his sanctuary.
Yuda alifanyika makao.
And Israel his dominion.
Mtakatifu wa Israeli akawa mmiliki yake.
Verse number 3.
Ya tatu,
It says, the sea saw it and did what? And fled.
bahari ilitazama ikakimbia,
Jordan was driven back.
Yorodani ikarudishwa nyuma.
That is how God is driving your enemies this month.
Hivyo ndio Mungu anaondoa maadui zako, watakuachia njia.
They will give way for you. The Bible said the mountains skip like rams and the little hills like rams.
Mlima iliruka ruka kama kondoo milima kama wanakondoo.
Verse number 5.
Mstari wa 5,
What aileth thee, O thou sea?
bahari
Enforce it to work upon your life.
lazima litendewe kazi kwa maisha yako.
Somebody shout hallelujah. It's not just a matter of walking in faith.
Utapaza haleluya. Sio mambo ya kutembea tu kwa imani,
It is your faith by your work.
ni imani yako ukitendea kazi.
That is what will deliver into your hands.
Hiyo ndio itakuletea majibu kwa mikono yako.
The Lord give us understanding in the name of Jesus Christ.
Mungu atupe ufahamu katika jina la Yesu Kristo.
That's why we must continue to water the seed of the prophetic word in our good heart with praise.
Ndio sababu ndio lazima tuendelee kunyunyiza unabii uliokuja kwa maisha yetu na sifa.
The only thing that will make the word of God succeed in your life is when you water it by the seed of your praise.
Kile kitakachofanya neno la Mungu lifanye kazi kwa maisha yetu ni kunyunyiza hiyo mbegu na maji ya sifa.
And that's why this month God is launching you into the realm of fearful praise.
Ndio sababu mwezi huu Mungu anakuelekeza katika viwango vya sifa ya ajabu
For His word to be fulfilled in your life.
ili neno lake litimie kwa maisha yetu.
This month, God will answer you.
Mwezi huu Mungu anakujibu.
This month, you will be healed.
Mwezi huu unapona katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Praise is the seed or the water we used to facilitate the prophetic word to come true in our life.
Sifa ndio maji tunayotumia kunyunyiza kwa unabii uliotambua kwa maisha yetu mwetu ili iweze kutimia.
Somebody say, I will praise God this month.
Mwambie Mungu, nitasifu Mungu mwezi huu.
Say to yourself, I will praise God this month.
Jiambie mwenyewe, nitasifu Mungu mwezi huu.
So every night, just enter into seasons of praise.
Kila usiku ingia katika msimu wa sifa.
Somebody shout hallelujah.
Utapaza haleluya.
Look for the music of praise.
Angalia nyimbo za sifa.
Be dancing.
Hebu cheza, sherekea.
Be celebrating. We are praying enough.
Tumeomba vya kutosha.
We are praying enough.
Tumeomba vya kutosha.
This month is your month of thanking and praising Him to facilitate the fulfillment of His prophetic word
Huu ni mwezi wa kushukuru tu Mungu na kumsifu ili utimize neno lake la kinabii kwa maisha yetu.
in your life. Somebody say amen.
Tutapaza amina.
Proverbs 12 verse number 14.
Methali 12:14.
Proverbs 12 verse number 14.
Methali 12:14.
The word of God is saying, a man shall be satisfied with the good by the fruit of his mouth,
Neno la Mungu lasema hivi: Mtu kutokana na tunda la mdomo wake mtu atajazwa na mambo ya mema.
and the recompense of a man's hands shall be rendered unto him.
Hakika kama ilivyo kazi ya mkono yake hutunza.
So whatever that will come out of your mouth this month
Chochote kitakachotoka kwa mdomo yako mwezi huu,
is what will make you to be fruitful in your life.
hiyo ndio itafanya uwe mtu wa kutoa matunda.
This month you shall be fruitful.
Mwezi huu utakuwa unatoa matunda.
I say you shall be fruitful.
Utakuwa kutoa matunda katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. What are prophecies?
Unabii ni nini?
What are prophecies?
Unabii ni nini?
Listen to this.
Sikiliza hii kwa
Prophecies are not religious wishes,
kwamba unabii sio matamshi ya kidini.
but they are unfolding of divine plan of God concerning individual.
Hii ni kufungua mpango wa Mungu ama ni ufumbuzi wa mpango wa Mungu kuhusiana na maisha yako binafsi.
Prophecies are not religious wishes,
Kwamba unabii sio matamshi tu ya kidini,
but they are the unfolding of divine plan of God concerning an individual.
ni kufungua mpango wa Mungu kuhusiana na maisha ya mtu binafsi.
The book of Joshua chapter 21 verse number 45.
Kitabu cha Yoshua 21:35.
Joshua 21 verse number 45, the word of God is saying, there failed not aught of any good thing which the Lord has spoken unto the house of Israel.
Neno la Mungu linasema hivi: jambo kwa hivyo Bwana akawapa 45, hakuna hata mmoja wapo ya ahadi nzuri ya Bwana nyumba ya Israeli ambayo haikutimia. Kila moja ilitimia.
All came to pass.
Yote yalitimia.
Somebody shout hallelujah.
Utapaza haleluya.
So they are not religious wishes,
Sio tu matamanio ya kidini,
but they are the unfolding of divine plan of God.
bali ni mpango wa Mungu unaofunuliwa.
And every unfolding divine plan of God must come to pass in our life.
Na kila mpango wa Mungu unaofunuliwa kwa maisha yetu lazima ikuje itimie.
Somebody shout hallelujah.
Utapaza haleluya.
May God fulfill his word upon your life.
Mungu atimize neno lake kwa maisha yetu.
He said in Jeremiah 29 verse number 11,
Yeremia 29:11.
the word of God is saying, for I know
Neno la Mungu lasema hivi: kwa kuwa
the thoughts that I think towards you, says the Lord of hosts, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end.
najua mawazo na kuwazia wewe, asema Bwana majeshi, ni mawazo ya amani, sio mawazo ya kudhuru, kukupa wewe matumaini.
So according to the word of God, whatsoever he has in mind concerning you and me will not fail, will not fail.
Kulingana na neno la Mungu, kila alichonacho kwa mawazo yake kuhusiana na mimi haitashindwa.
All shall come to pass.
Yote lazima itimie.
I say all shall come to
Nasema
Shall be different this year.
Hali yako inakuwa tofauti.
Before the end of this year, the prophetic word that has been declared upon you will come to pass.
Kabla mwaka hujaisha, neno la kinabii lililotamkwa kwa maisha yako litakuja kutimia katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Number two, God only speaks according to what he can and will do if we believe.
Mungu ananena tu kwa kulingana na ile anaweza kufanya na kile atakachofanya kwa maisha yetu ikiwa tutaamini.
God will only speak according to what he can and what he will do if we believe.
Neno Mungu ananena tu kile ambacho anaweza kufanya na kile atakachofanya kwa maisha yetu kama tutaamini.
So it means that God does not just speak for the sake of speaking.
Mungu aneni tu kwa sababu anataka kusema.
He does not declare for the sake of declaring.
Hatangazi kwa sababu amependa kutangaza.
When he declares, he will stand true to his word.
Anapotangaza atasimama na hiyo matangazo ametoa.
When he says, he will stand true to confirm the same.
Anaposema atasimama imara na hiyo lile aliyosema.
Isaiah 44 verse number 26.
Kitabu ya Isaya 45:26.
Isaiah 44 verse number 26.
Isaya 44:26.
The word of God says that confirmeth the word of his servant and performeth the counsel of his messengers,
Neno la Mungu lasema hivi: anayethibitisha maneno ya watumishi wake na kutimiza utabiri wa wajumbe wake, amwambiaye Yerusalemu itakuwa na watu, niambie miji ya Yuda kwamba utajengwa
that said to Jerusalem, thou shalt be inhabited, and to the cities of Judah ye shall be built, and I will raise up the decayed places thereof.
na kuhusu mahusu magofu yake nitayatengeneza.
Somebody shout hallelujah.
Mtapaza haleluya.
So every prophetic word of God is deemed to be fulfilled, is meant to come to pass upon our life.
Kila neno la kinabii la Mungu lipo kwa ajili ya kutimiza, lipo kwa ajili ya kukuja kutimia juu ya maisha yetu.
Because he cannot speak according to what, he only speak according to what he can and will do if we do what? If we believe.
Ananena tu kulingana na yale anaweza na atatenda kama tutaamini.
Luke chapter 1 verse number 45.
Luka 1:45
He said that faithful is she that believeth, for there shall be a performance unto everything that hath been told her from the mouth of the Lord.
anasema abarikiwe yeye aaminie kwamba ile Bwana alivyomwambia litatimizwa.
Isaiah 14 verse number 24.
Isaya 14:24.
Isaiah 14 and verse number 24.
Isaya 14:24.
The word of God said, the Lord of hosts has sworn,
Mungu wa mbingu ashaapa akisema,
saying, surely as I have thought, so shall it come to pass.
hakika kama vile nilivyopanga ndivyo itakavyokuwa,
And as I have proposed, so shall it stand.
nami ni kama vile nilivyokusudia ndivyo itakavyosimama.
So this month, God must answer you in Jesus' mighty name.
Mwezi huu lazima Mungu akujibu katika Yesu Kristo.
Somebody shout amen.
Mtu apaza amina.
Number three, we must know that every prophetic word received and believed keeps believers on the go in season and out of season.
Kila neno la kinabii lililopokelewa na lilipoaminiwa linaweka muumini juu kwa kila hali ya msimu na misimu.
Every prophetic word received and believed will keep you as a believer on the go in season and out of season.
Neno la kinabii lililopokelewa na likaaminiwa litakuweka katika mahali kwamba katika msimu na hata nje ya msimu.
1 Corinthians chapter 9 and verse number 24 to 27.
Wakorintho wa kwanza 9:27 na
24 to 27.
24 mpaka 27.
The word of God is saying, know ye not that they which run in a race run all,
Neno la Mungu lasema hivi kwamba wale wanaokimbia mbio wanakimbia wote,
but one receiveth the prize.
na mmoja anapokea zawadi.
So run that ye may obtain.
Hebu basi kimbia ili uweze kupokea.
So do what? So run that you may do what?
Hivyo basi kimbia, pokee, pokee.
You may obtain. Verse number 25.
25 inasema hivyo.
He says, verse 25,
25,
and every man that stareth for the mastery is temperate in all things.
kila mmoja anayeshiriki katika mashindano hufanya mazoezi makali.
Now they do it to obtain a corruptible crown,
Wao hufanya hivyo ili wapokee taji lisilodumu.
but we are incorruptible. But we are incorruptible.
Lakini sisi tunafanya hivyo ili tupate taji lidumuyo.
Verse number 26.
Mstari wa 25.
I therefore so run, not as uncertainty, so fight I,
Kwa hivyo mimi sikimbii kama mtu akimbiaye bila lengo. Sipigani
not as one that beateth the air.
kama mtu anayepigana na hewa.
Verse 27.
27.
But I keep under my body
La, bali na utesa mwili wangu
and bring it into subjection, Lest that by any means, when I have preached to others, I myself should be a castaway.
na Timisha, ili nikisha kuwahubiria wengine, mimi nisiwe mtu wa kukataliwa.
That shall not be your testimony.
Hii haitakuwa ushuhuda wako.
You will not be a castaway in Jesus' mighty name.
Hautakataliwa kamwe.
So we must know that every prophetic word received and believed keeps believers on the go in season and out of season.
Kwamba lazima tuelewe kwamba neno la kinabii lililopokelewa na kuaminiwa linamfanya muumini aweze kuwa katika hali ambayo ni mzuri kwa msimu mzuri ama msimu mbaya.
Therefore, I decree in your life there is no day that you will run out dry in Jesus' mighty name.
Natangaza kwa maisha yako hautakaukiwa katika jina la Yesu Kristo.
Every day you will be in motion in the name of Jesus Christ.
Kila siku utakuwa unaendelea katika jina la Yesu Kristo.
Somebody shout hallelujah.
Utapaza haleluya.
Now, how does praise facilitate fulfillment of prophecies?
Basi sifa zinatimiza aje unabii zinatimiza aje unabii?
How does praise facilitate fulfillment of prophecies?
Basi sifa inatimiza namna gani unabii?
Number one, praise will only focuses on the efficacy of what is written and not what is happening.
Ya kwanza, sifa itaangalia tu kwa kile uwezekano wa yale yaliyoandikwa, sio yale ambayo unaamini.
So what is happening notwithstanding,
Yaani unayopitia isikujalishe.
praise will only focuses on the efficacy of what is written and not what is happening.
Imani au sifa itaangalia tu kile ambacho kimeandikwa, uwezekano wa kile kimeandikwa, sio kile kinafanyika maishani mwako.
That's why as a believer, we must learn to trust mostly in the word of God, not in what is happening around us.
Kama muumini lazima tujifunze kama waumini kumwamini, kuamini Mungu, sio yale tunayopitia.
Somebody shout hallelujah.
Tutapaza haleluya.
Psalms 56 verse number 4.
Zaburi ya 56 mstari wa 4.
The word of God is saying, in God I will praise his word.
Neno la Mungu lasema hivi: katika neno Mungu nitasifu neno lake.
You will praise his word? In God I will praise his word.
Katika Mungu ambaye umetembea katika ufanisi, umetembea katika utakaso, lakini mwezi huu Mungu anakuambia sahau na hayo yote, anza kunisifu, anza kunishukuru.
You have walked in prosperity. You have walked in sanctification. But this month, God is telling you, forget about everything. Begin to praise me. Begin to thank me. Somebody shout hallelujah.
Utapaza haleluya.
This year will not be crowned up without praise.
Huu mwaka utaisha bila sifa.
That's why we are preparing for the Shiloh 2025.
Kwa sababu tunajiandaa kwa ajili ya Shilo mwaka huu 2025.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And we will enter with the sound of praising in Jesus' mighty name.
Na tutaingia katika mwezi huo katika jina la Yesu Kristo.
And the teaching series for this month
Na mafundisho mwezi huu
is understanding how praise facilitates fulfillment of prophecies.
ni kuelewa jinsi sifa zitakazowezesha unabii kutimia.
Understanding how praise facilitates fulfillment of prophecies.
Kuelewa jinsi sifa zinazotimiza unabii.
In the book of Romans chapter 4, verse number 17 to 21.
Warumi 4:17-21.
Romans chapter 4, 17 to 21.
Warumi 4:17-21.
The word of God is saying, as it is written, I have made thee a father of many nations.
Neno la Mungu lasema hivi: jinsi vile ilivyoandikwa, nimekufanya wewe baba wa mataifa mengi.
Before him whom he believed,
Yeye baba yetu mbele Mungu ambaye mliamini, yule Mungu
even God, who quickeneth the dead and calleth those things which be not as though they were.
anayefufua waliokufa na kuvivita vile ambavyo haviko kama kwamba vimekwisha kuwepo.
Verse number 18, the word of God is saying, who against hope believe in hope,
Mstari wa 18 akitarajia siyoweza tarajia
that he might become the father of many nations according to that which was spoken.
kwamba akawa baba wa mataifa mengi yaliyoandikwa kwamba
So shall thy seed be.
uzao wako utakuwa wingi mno.
Verse number 19, it says, the word of God says, and being not weak in faith,
19 inasema hivi, akiwa si mdhaifu katika imani,
he considered not his own body now dead,
hata hakufikiri juu ya mwili wake ambao ulikuwa ushakufa,
when he was about 100 years old,
kwani umri wake ulikuwa ushakaribia miaka 100,
neither yet the Of Sarah's womb.
au kufikiria juu ya ufu wa tumbo la Sara.
Verse number 20 says, he staggered not at the promise of God
20. Lakini Abrahamu hakusitasita kwa kutokuamini ahadi ya Bwana, bali alimtii,
through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God.
bali alitiwa nguvu katika imani yake na kumpa Mungu utukufu.
Somebody shout amen.
Mtu apaze amina.
So we must understand how praise will facilitate the fulfillment of God's prophecy in our life.
Lazima tuelewe jinsi sifa zitakazotimiza unabii wa Mungu maishani mwetu.
And for any prophetic word to be fulfilled in our life,
Na ili neno lolote la kinabii litimie maishani mwetu, lazima uamini.
you must believe. You must have faith.
Lazima uwe na imani.
To them that believe, he gave them power to become the sons of God.
Kwa wale walioamini aliwapa uwezo kufanyika wana.
And as many that believes in him, he gave them power.
Wengi waliomwamini yeye aliwapa uwezo.
So you must believe the word of God for it to be fulfilled in your life.
Lazima uamini neno la Mungu ili litimie maishani mwako.
That's why, by the way of introduction, we must be able to understand that prophetic scriptures are always defined as the more sure word of prophecy
Kwa utangulizi kwamba lazima uelewe kwamba maandiko imeelezewa kwamba kama neno la hakika la unabii kutoka kwa maandiko,
from the scriptures. It defines the prophecies from God as the more sure word of prophecy.
kwamba unabii kutoka kwa Mungu ni neno la lililo hakika la unabii kutoka kwa Bwana.
Which means there is no day the word of God will ever fail in our life.
Inamaanisha kwamba hakuna siku neno la Mungu litashindwa kufanya kazi yake maishani mwetu.
There is no day God will fail to fulfill his word that he has declared upon our life.
Hakuna siku Mungu atashindwa kutenda neno lake ambaye ametangaza maishani mwetu.
Numbers 23 verse number 19.
Hesabu 23:19.
The book of Numbers chapter 23 and verse number 19.
Hesabu 23.
The word of God is saying, God is not a man that he should lie,
Neno la Mungu linasema hivi: Mungu si mwanadamu adanganye,
neither the son of man that he should repent.
kwamba mwana Adamu ama atubu.
Hath he said, and shall he not do it?
Ameshasema na atafanya, na Yesu amenena,
Or hath he spoken, and shall he not make it good?
na atafanya ifanyike.
So God is not a man that he should lie.
Mungu si mwanadamu aseme uongo.
The word of God is a sure prophecy.
Neno la Mungu ni unabii tosha.
When he declared, when he has said something, it will come to pass.
Anapotangaza ama anaposema kitu itakuja kutimia.
Somebody shout hallelujah.
Tapaza haleluya.
The book of Titus chapter 1 verse number 2.
Kitabu cha
Titus chapter 1 and verse number 2.
Tito 1 mstari wa 2.
The word of God is saying, in hope of eternal life,
Neno la Mungu linasema hivi: kwa matumaini ya uzima ujao,
which God that cannot lie promised before the world began.
ambayo Mungu asiyeweza sema uongo aliahidi hata kabla ya kuweka msingi ya ulimwengu.
He said that in hope of eternal life, which God that cannot lie promised before the world began.
Kwa matumaini ya maisha milele, kwamba ambayo Mungu hawezi danganya, aliahidi hata kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu.
So anything in the scriptures by faith will come to pass in our life.
Chochote katika maandiko kwa imani itakuja kutimia maishani mwetu.
Somebody shout hallelujah.
Tutapaza haleluya.
That is how God fulfilled his prophecy upon our life.
Ndivyo Mungu anavyotimiza unabii wake maishani mwetu.
2 Peter chapter 1 verse number 19 to 21.
Waraka wa pili wa Petero
2 Peter chapter 1, 19 to 21.
ukurasa kwa chapter ya kwanza mstari wa 21.
The word of God is saying, we have also a more sure word of prophecy,
Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana kuna unabii au kuna neno la unabii,
whereunto ye do not you do well that ye take heed, and as a light that shineth in darkness place,
tafanya vyema mkiliangalia kwa bidii kama vile nuru iangazavyo gizani, hadi mapambazuko ya
until the day dawn and the day star arise in your hearts.
nyota ya asubuhi izukao moyoni mwenu.
Verse number 20 says, knowing this first, that no prophecy of the scripture is of any private interpretation.
Mstari wa 20 nasema, zaidi ya yote yapasa mjue kwamba hakuna unabii katika maandiko uliofasiriwa kama yalivyopendwa nabii mwenyewe.
Verse number 21 is saying, for the prophecy came not in all time by the will of man, but only men of God spake as they were moved by the Holy Spirit.
21. Kwa maana unabii haukuja kama kwa mapenzi ya mwanadamu, Watu walinena walivyotaka kwa Mungu alivyo akiwaongoza na Roho Mtakatifu.
So the word of God is the word of prophecy.
Neno la Mungu ni neno la kinabii.
And the word of prophecy is the sure word from the scripture.
Na neno la kinabii ni neno la hakika kutoka maandiko.
So when you receive it, you will be able to see it.
Unapolipokea utaweza kuliona katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Prophecy are prophetic words from the mouth of God himself.
Unabii ni neno la Mungu kutoka kinywa cha Mungu mwenyewe,
They are prophetic words from the mouth of God himself.
na maneno ya kinabii kutoka kwa kinywa cha Mungu mwenyewe.
Anything you read in this word, it is the prophecy from the mouth of God.
Chochote unachosoma kwa hii Biblia ni neno la kinabii kutoka kwa mdomo wa Mungu.
When you believe it, when you believe it, it must come to pass.
Wewe utatena uamini, unapoamini lazima itimie.
Somebody shout hallelujah.
Utapaza haleluya,
Because it has come from the mouth of God himself.
kwa sababu itoka kwa kinywa cha Mungu mwenyewe.
Isaiah 34 verse number 16.
Kitabu cha Isaya 34:16.
Isaiah 34 verse number 16.
Kitabu cha Isaya 34:16.
The word of God is saying, seek ye out of the book of the Lord
Neno la Mungu lasema hivi: tafuteni, angalieni katika gombo la Bwana na usome.
and read. No one of these shall fail.
Hakuna lolote hili ambalo litakosa kutimia.
Somebody say, no word of God will fail in my life.
Hakuna neno hili ambalo litakoma maishani mwangu.
No one of these shall fail.
Hakuna neno hili ambalo litakoma.
None shall want her mate, for my mouth it has commanded,
Hakuna hata mmoja katikati yenu atakayekosa. Kwa kuwa mdomo wangu umeshaamuru
and his spirit it hath gathered them.
na roho wangu ameshawakusanya pamoja.
Somebody shout hallelujah.
Mtapaza haleluya.
So be confident that before the end of this year, what God has spoken from the beginning of the year will come to pass in your life.
Kuwa na ujasiri kwamba kabla mwaka uishe, ile Mungu ameahidi kuanzia mwanzo wa mwaka huu itakuja kutimia,
Because the mouth of the Lord has spoken.
kwa sababu mdomo wa Mungu ushanena.
And God is not a man that he should lie.
Na Mungu si mwanadamu adanganye,
He not the son of man that should repent.
wala si mwana wa Mungu mwanadamu aweze kurudia.
Somebody shout hallelujah. May the word of God be performed in your life.
Utapaze haleluya. Neno itendeke maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. At the same time, God's prophetic agenda for his church and his people, it has contained in the scripture.
Wakati huo huo kwamba mpango wa Mungu wa kimaandiko kwa watu wake iko ndani ya maandiko,
It is as contained in the scripture.
iko vile ilivyo katika maandiko.
God's prophetic agenda for his church and his people is as is contained in the scripture.
Mpango wa Mungu wa kinabii kwa ajili ya kanisa lake na watu wake iko ndani ya maandiko.
Somebody shout hallelujah.
Mtapaza haleluya.
According to the book of Isaiah 29 verse number 11 to 12.
Kitabu cha Isaya 21,
Isaiah 29 verse 11 to 12.
kitabu cha Isaya 21, neno la Mungu lasema hivi:
The word of God is saying, and the vision of all is become unto you as the word of a book that is sealed,
maono yake imekuja kwake kama kitabu ambacho kilichofungwa,
which men deliver to one that is learned, saying, read this, I pray thee. And he said, I cannot, for it is sealed.
ambacho inapewa peana kwa yule aliyesoma, na anaambiwa soma, na anasema siwezi soma kwa sababu kimefungwa na muhuri.
Verse number 12, he says, and the book is delivered to him that is not learned, saying, read this, I pray thee.
Mstari wa 12 anasema hivi:
And he said, I am not learned.
au kama kimpa mtu yeyote kitabu hiki asiyeweza kusoma na kwa kumwambia tafadhali kisoma, atajibu mimi sijui kusoma.
So any word from the scripture is the prophetic agenda concerning you and me.
Kila neno kutoka kwa maandiko ni mpango wa kinabii kuhusiana wewe na mimi.
And when you believe whatsoever that is contained in the scripture,
Unapoamini yale yaliyo ndani ya maandiko,
you will be able to see your desire coming true.
utaweza kuona matamanio yako yakitimia,
Because God is too faithful to fail.
kwa sababu Mungu ni mwaminifu, hawezi shindwa.
He will not fail you in Jesus' name.
Hata kushindwa kwa maisha yako katika Yesu, hata shindwa mwezi huu katika jina la Yesu Kristo.
God will not fail you this month in the name of Jesus Christ. Listen to this.
Sikiliza haya.
That's why prophetic words come to pass when we must, for the prophetic word to come to pass, we must receive, believe, and put them to work.
Ili neno la kinabii liweze kutimia maishani mwetu, lazima tuamini na tuishike na tuweze kuitendea kazi.
To see prophetic word come to pass,
Ili tuone neno la kinabii likitenda kazi maishani mwetu, lazima ipokee, tuamini na uitendee kazi.
you must receive it, you must believe it, and you must put it to work. If you cannot put it to work, you will remain the same point.
Kama huwezi itendea kazi, utabaki pale pale, na hiyo haitakuwa sehemu yetu.
But that shall not be you. James chapter 2 verse number 18.
Yakobo 2:18.
The book of James chapter 2 and verse number 18.
Yakobo 2:18.
The word of God is saying, yea, a man may say, thou hast faith, and I have works.
Neno la Mungu lasema, mtu anaweza sema mimi nina imani nami na matendo.
Show me thy faith without thy works, and I will show thee my faith by my works.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa matendo.
So prophetic word must be put to work.
Neno la kinabii lazima liwekwe kwa matendo.
You must, thou fleddest, thou Jordan, that thou was driven back.
Ukimbie, kwamba ukimbie nawe Yorodani ukarudi nyuma.
Verse number 6.
Mstari wa 6, enyi milima
Ye mountains, that you skip like rams, and ye little hills like lambs.
mkarukaruka kama kondoo wa ndume, na enyi milima kama wanakondoo.
Verse number 7.
Mstari wa 7,
Tremble thou earth at the presence of the Lord, at the presence of the God of Jacob.
e dunia tetemeka za Bwana mbele za Mungu wa Yakobo.
All your mountains shall tremble this month.
Kila mlima wako unatetemeka mwezi huu.
Every mountain standing before you, they shall tremble this month.
Kila mlima unaosimama mbele yako unatetemeka mwaka huu.
That's how the barriers will be giving way.
Hivyo ndivyo vizuizi vitakuwa vinaondoka katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. I know and I am sure that this month you are breaking forth.
Najua na hakika mwezi huu unasonga mbele, mwezi huu unapenya mbele katika jina la Yesu.
This month you are breaking forth. In the name of Jesus Christ. I say you are breaking forth.
Nasema unaenda mbele.
Psalms 22 verse number 3.
Zaburi 22 mstari wa 3.
Psalms 22 verse number 3.
Zaburi 22 mstari wa 3.
The word of God is saying, but thou art holy, O thou that inhabitest the presence of Israel.
Neno la Mungu lasema hivi: wewe ni mtakatifu, ewe uketie katika sifa za wana wa Yahudi.
So people of God, this month, don't put on a frowning face.
Watu wa Mungu leo hii, usiweke uso wa kukunjika, weka uso wa furaha.
Put on a smiling face. Somebody shout hallelujah.
Utapaza haleluya.
May the Lord give you the garment of praise.
Mungu akupe vazi la furaha
Anytime you enter here, let joy and rejoicing be seen in your face.
ila wakati unapoingia hapa, wacha furaha na furaha ijae, wacha furaha na shangwe ijae moyo wako.
Let joy and rejoicing fill your heart. Every burden shall be taken away of your life.
Kila uzito wa huzuni uondolewe kwa maisha yako.
In the name of Jesus Christ. So this month is your month to celebrate Him and to thank Him in Jesus' mighty name.
Huu mwezi ni mwezi wako kusherehekea na kumshukuru katika jina la Yesu Kristo.
Number, the last one.
Ya mwisho,
We do not just praise God for what has happened,
hatumsifu tu Mungu kwa yale ametenda,
but we are to praise God for things to happen.
tunamsifu Mungu kwa mambo yafanyike.
So anytime you're going to praise God, praise Him for things to happen in your life.
Wakati wote unapoenda kumsifu Mungu, msifu mambo yafanyike maishani mwako.
What is your heart desire this month?
Ni mtamanio lako ni gani mwezi huu?
Lord, this is my heart desire.
Mungu, hii ndio tamanio la Mungu, natamani haya yafanyike.
Lord, this is my heart desire. As I'm praising you, let this spirit of barrenness go.
Ninapokusifu, wacha hii roho ya utasa iniachilie, wacha hii roho ya kusumbuka iniache, wacha hii magonjwa iniachilie.
This spirit of suffering must leave my life. This sickness and disease must depart. Somebody shout hallelujah.
Mtapaza haleluya.
Praise Him with a target.
Msifu na lengo,
You are going to praise Him with what? With a target.
msifu na lengo fulani.
Make a list of the things you don't want to see in your life.
Wewe fanya orodha ya vitu mrefu ambazo hutaki kuziona maishani mwako.
As you are coming for every Pre-Shiloh Encounter service, in this month of praise, be dancing and raising it up.
Unapokuja katika ibada za kutangulia Shilo hizi katika mwezi huu wa sifa, hebu cheza na uinue sauti juu, mchezee ambaye anaweza kutenda.
Show it to your God who is able to do it. God will do it.
Mungu atakutendea.
I say God will do it.
Nasema Mungu atakutendea katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. So don't come without any expectation.
Usije na bila tarajio lolote.
Come loaded with expectation.
Kuja kama umejawa na matarajio.
That Lord, I'm not just going to praise you religiously.
Sio kwamba Mungu anaenda kuchezea tu kidini,
I'm going to praise you with understanding.
naenda kuchezea na ufahamu.
And as I'm praising you with understanding, deliver my miracle.
Ninapokuchezea na ufahamu, Baba, achilia muujiza wangu, achilia upenyo wangu katika jina la Yesu Kristo.
Deliver my miracle. In the name of Jesus Christ. And the God of this commission, the God of my Father, will answer you.
Na Mungu wa huduma hii, Mungu wa baba yangu atakujibu wewe, atakujibu wewe katika jina la Yesu Kristo.
I say God will answer you. In Jesus' mighty name. The book of Luke chapter 17, verse number 17 to 19.
Luka 17:17.
Luke 17, verse 17 to 19.
Luka 17:17 mpaka 18.
The word of God is saying, and Jesus answering said, were there not 10 cleansed?
Neno la Mungu lasema hivi: Yesu akamjibu akasema kwamba wote hawakuwa 10?
But where are the 9?
Wako wapi wale wengine 9?
This is the mistake that men always do.
Hii ndio kawaida wengine wanadamu wanafanya.
This is the mistake that always Christians do.
Hii ndio kawaida wa Kristo hufanya.
God has done something in your life.
Mungu amekutendea jambo, unaenda unasahau, unaenda unasahau,
You go and forget. You go and forget. You don't remember to return and thank Him.
au kumbuki kurudi kumrudishia shukrani.
That's why he's asking, where are the 9?
Ndio sababu anauliza walikuwa 10, 9 wako wapi?
Where are the 9? Which means only one remembered what God did unto him and returned with a
Inamaanisha mmoja alikumbuka kile Mungu amemtendea Sauti ya furaha kumshukuru Bwana mabwana kwa yale ametenda kwa maisha yako.
to thank the King of Kings for what he did in his life. Verse number 18.
Mstari wa 18 neno la Mungu linasema hivi:
The word of God is saying, there are not found that return to give glory to God.
hakuna hata mmoja aliyeonekana kurudi ili kumshukuru Mungu.
Save this stranger, because he's the one who has remembered what God has done unto him.
Mungu isipokuwa huyu mgeni. Huyu mgeni ndiye amekumbuka yale Mungu amemtendea.
Listen to me, people of God.
Sikiliza watu wa Mungu,
You are not who you are because of what you have.
wewe hauko venye ulivyo kwa sababu ya kenye uko nacho.
It is not because of what you have.
Sio kenye uko nacho.
It is the grace of God.
Ni neema ya Mungu.
It is the grace of who?
Ni neema ya Mungu.
It is the grace of who?
Ni neema ya Mungu.
You are where you are by the grace, not by your own doing, not by your own might.
Uko pahali ulipo kwa neema, sio kwa matendo yako, sio kwa uwezo wako.
That's why every time we should remember to return, to thank Him, to appreciate Him.
Ndio sababu kila wakati lazima ukumbuke kurudi kumshukuru Bwana, kumtukuza.
That's why I always like every end of the month, every one of us, we go on our knees.
Ndio sababu napenda kila mwisho wa mwezi kila mmoja wetu aende kwa magoti yetu,
Because every testimony shared here, every miracle performed in the congregation, it is not the doing of the pastor, it is the doing of the Lord.
kila ushuhuda ambao tumeshiriki hapa, kila muujiza ambao tumeshiriki tumeona mahali hapa, sio kwa matendo ya mchungaji, ni matendo ya Mungu mwenyewe.
We must remember to return and give Him what?
Lazima turudi kwake tumwambie Baba asante.
Thank you. Somebody shout amen.
Mtu wa kwanza, haleluya.
Verse number 18.
Mstari wa 18, 19, akamwambia inuka, nenda zako, imani yako imekuponya.
Verse number 19. And he said unto him, arise, go thy way, thy faith has made thee whole. This month you will be made whole.
Wewe mwezi unapona.
By praise and thanksgiving, God will make you whole.
Kwa sifa na shukurani Mungu anakuponya katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Somebody shout hallelujah.
Mtu wa kwanza, haleluya.
Remember to return.
Kumbuka kurudi, kumbuka kurudi.
Remember to return. Praise the Lord.
Haleluya.
Our children went to school.
Watoto wetu walienda shuleni, walirudi salama.
They came back safely. What did you do to God to keep them where they are?
Wewe ulifanya nini kwa Mungu? Kuwaweka penye walipo, ulimfanyia nini?
What did you do to him? Did you bribe him?
Je, ulimuomba?
Did you give him something?
Je, ulimpa kitu kidogo?
What God requires from you is to go on your knees and tell him, Lord, thank you for making them to return safely.
Kile Mungu anakuhitaji kutoka kwako ni wewe kurudi kwa magoti yako na kumwambia Baba, asante kwa kunirudishia watoto wangu salama.
You have been going out like me throughout last week, throughout this week, we have been flying on air.
Umekuwa ukitoka kama mtumishi wa Mungu juma hili yote, wamekuwa wakisafiri safiri kwa wanakuambia watu wa Mungu, kama sio Mungu, kama si Mungu huwezi rudi.
I'm telling you, people of God, if it is not God, if it is not God, you will not return. But after you have returned, what do you say?
But baada ya kurejea unafanya nini?
Thank you, Jesus.
Unasema asante Yesu.
Somebody say, thank you, Jesus.
Mtu asema asante Yesu.
Somebody say, thank you, Jesus.
Mtu asema asante Yesu.
So this month is a month of returning.
Hii ni mwezi wa kurejea.
Somebody say, I will return.
Mwezi sema nitarudi Bwana kukushukuru.
Somebody say, I will return to thank him. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
We have a greatest testimony in this church of the year.
Tuko na ushuhuda mkubwa katika kanisa hili ya mwaka.
God saving a little baby out of ICU for one full month.
Mungu kuokoa mtoto mdogo kutoka kwa chumba cha mahututi mwezi mzima.
People of God, do you think it's a doing of man?
Unafikiri ni kama mambo ya kawaida?
Do you think it is because of the money you have?
Ama unafikiri ni kwa sababu ya pesa ulizo nazo?
It is God.
Ni Mungu.
It is God.
Ni Mungu.
Somebody say amen. It is who?
Mtasema amina.
It is God. That's why from the bottom of your heart, we will celebrate him.
Mtasema hivi. Kutoka kwa Mungu kilindi cha moyo wako tutamsherehekea.
We will rejoice in him. We will thank him and tell him, Lord, for all that you have done in the past 11 months.
Tutasherehekea. Tutamshukuru. Na tumwambie Bwana yote umetenda. Kwa miezi 11 iliyoisha.
We say thank you.
Baba, tunasema asante.
Rise up on your feet.
Inuka kwa miguu yako mahali ulipo.
Rise up on your feet.
Inuka miguu kwa miguu yako mahali ulipo.
From the bottom of your heart, lift your two hands before him.
Kutoka kilindi cha moyo wako. Inua mikono yako juu.
Just lift your two hands before him.
Inua mikono yako juu.
And tell him, thank you, Lord.
Mwambie Baba asante.
Thank you, Lord.
Baba asante.
Thank you, Jesus.
Baba asante.
Are you speaking to him?
Hebu nena kwake.
Is God hearing your voice?
Nena na yeye asikie sauti yako.
Is it coming from your heart? Tell him, thank you, Lord.
Mwambie Baba asante.
I've returned with a heart of thanksgiving.
Yesu asante, nimerudi kushukuru.
I appreciate you.
Nimerudi kushukuru.
I magnify you.
Ninainua jina lako.
Blessed be the name forevermore.
Jina lako libarikiwe milele.
Mala brigado leketelia.
Mshukuru zaidi.
La brigado lokoma brigado.
Mshukuru zaidi. Mwambie anastahili.
Somebody thank him.
Anastahili kuinuliwa.
You know what God has done for you.
Anastahili kutukuzwa.
You know what God has done for you.
Unajua kile amekutendea.
Appreciate him from the bottom of your heart.
Mshukuru. Kutoka kwa kilindi cha moyo wako.
Appreciate him.
Mshukuru.
Magnify him.
Mtukuze.
Thank him. Tell him, thank you, Lord.
Mshukuru. Mwambie Baba asante.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Asante Bwana. Hata kama hujakutana naye,
Even though he has not come to Busia, but he knows there is a mission station in Kenya, part of Western, called Busia Church.
hata kama hajakuja Busia, anajua kuna kanisa sehemu ya Busia katika kanda ya magharibi inaitwa West.
Somebody shout hallelujah.
Mtapaza haleluya.
Therefore, receive greetings from God's servant in the name of Jesus Christ.
Pokea salamu za mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
This month you shall Be blessed.
Hii mwezi utabarikiwa.
This month you shall go far.
Huu mwezi utaenda mbele katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. The blessing that He loaded upon us, I release the same upon your life.
Baraka ambazo ameziweka kwetu naziachilia.
You and your family be blessed.
Wewe na familia yako umebarikiwa.
You in your marriage be blessed.
Wewe na jamii yako umebarikiwa.
You, the work of your hands, be blessed.
Wewe na kazi ya mkono wako umebarikiwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. And to make the matters good, this month is our month of praise.
Na kufanya mambo yawe mazuri, mwezi huu ni mwezi wa sifa.
Somebody shout hallelujah.
Haleluya.
Through praise you shall see your destiny.
Kupitia kwa sifa utaona hatima yako.
Through praise God shall grant you your heart desire.
Kupitia sifa utaona utukufu.
So prepare yourself to dance before Him.
Jiandae kumchezea Bwana.
Prepare yourself to celebrate before Him.
Jiandae kumsherehekea Bwana.
Ungwana weka kando. Mwezi huu ni mwezi wa sifa. Tunaenda kumsifu Mungu.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
We shall praise much and preach little.
Tutasifu sana na tuhubiri kidogo katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. Somebody shout hallelujah.
Mtu kwanza, haleluya.
Because when we praise Him, God fulfill His prophetic word upon our life.
Tunapomsifu Mungu anatimiza neno lake la kiandiko maisha yetu.
May the word of God be fulfilled upon your life.
Neno la Mungu litimizwe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, you will not miss out this month.
Hautakosa mwezi huu.
The blessing God has ordained for you shall reach your hands.
Baraka Mungu amekuwekea haitafika mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. Hallelujah.
Haleluya.
Are you ready to praise Him?
Je, uko tayari kusifu?
Are you ready to thank Him?
Je, uko tayari kusifu?
Somebody shout hallelujah.
Haleluya.
Hot praise on. Just 7 minutes. Make sure that you dance. What is happening with this thing? Hallelujah. Make sure you dance. If you can carry your chair, carry your chair.
Yes.
If you can wave your mantle, wave your mantle. But ensure that you are dancing to the Lord in Jesus' mighty name.
Hakikisha unachezea Bwana.
Kila ungwana uweke kando. Weka ungwana wapi? Weka ungwana wapi? Ni saa ya kufanya nini? Kumsherekea Jehova in Jesus' mighty name. Hallelujah. Let's go.